Cha kwanza kushukuru kwa hichi ambacho tumekipata, kwa sababu tulitaraji na tumekipata, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kingine, michezo inazidi kuwa migumu kadri mnavyocheza na mnapoendelea, michezo inakuwa migumu sana. Mnakutana na timu ambazo zishaona nyinyi mna uwezo gani, na wenyewe wanajipanga vizuri kuona kwamba jinsi gani watakuja kuwazuia ili malengo yenu yasikae sawa. Kwa yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu tumepata matokeo katika mchezo. Mchezo iko tofauti, timu tofauti, kila timu na matayarisho yake na kila timu na ubora wake. Ndio maana hata approach za mechi zinakuwa zinatofautiana. Unapomwangalia mpinzani amechezaje mchezo wake huu, strong point yake iko wapi, udhaifu wake uko wapi, na ndio unapokwenda kutengeneza hiyo game plan kwenye mazoezi jinsi gani utaenda kucheza. Timu tunacheza nayo ni timu bora. Umeona mchezo wa kwanza imepata ushindi wa goli 4 na tayari ishajenga confidence na ishatuona sisi nguvu yetu iko sehemu gani na udhaifu wetu uko wapi, jinsi gani wao watakuja kucheza huu mchezo, na ndio kitu ambacho walichokuja kukifanya, wamefanikiwa kiukweli. Sisi tumepata ile nafasi ya penalty tumescore.
Matokeo tumeyapokea vizuri vizuri kwa sababu ndo lengo letu. Lengo letu ni kushinda michezo yote na kufikia malengo tuliojiwekea sisi kama timu.
Miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango bora sana katika mchezo wa leo, siri ya kujituma kwako ni
Nimefuata maelekezo ya mwalimu. Pia mimi kama mimi nilikuwa na uhitaji na pointi tatu. Kwa hiyo lazima nijitoe mimi, ninapojitoa mimi nakuwa nimejitolea kwa niaba ya timu na pia na kuhimiza wenzangu mimi kama kapteni, ili kwa sababu jambo letu wote ni moja, kwa hiyo lazima tujitoe ili tuweze kupata matokeo na tuweze kufikia malengo. Na siri tunafuata maelekezo ya mwalimu. Tunafuata maelekezo ya mwalimu kwa sababu sehemu ya kwanza kuwa bora ni kwenye upande wa ulinzi, maana yake defense. Kwa hiyo tunafuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana tunakuwa na kitu bora. Yeah.